Shukuru kanisa kwa ajili ya moyo wenu wa ukarimu, kwa ajili ya huduma ya familia ya mchungaji. Bwana wabariki sana kwa huduma yenu nzuri ambao umekuwa waaminifu kila mwezi tunafanya vizuri. Mungu awabariki sana. Lakini pia ninakumbuka siku moja tulisema kama kanisa kwamba angalau ibada yetu sasa iwe tufungue angalau station, angalau YouTube, ili kusudi tuwe tunafanya ibada zetu na wenzetu wanatuona, au hata kama tukimaliza ibada basi tunaporudi nyumbani tunakwenda kurudia kuona. Kwa neema ya Mungu nilimwomba mtumishi wa Mungu Kasandiko aweze kushughulika ili kusudi jambo hili lifanikiwe. Ninashukuru kwa neema ya Mungu walisaidiana na Kaniki ambaye anashughulika kwa siku ya leo, na kwa neema ya Mungu ibada yetu sasa iko online katika YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba YouTube yetu tulishafungua kanisa, lakini ili ianze kufanya kazi nadhani waliambiwa kwamba yapite masaa 24. Kwa hiyo tukaona tutumie ya kwake Kaniki, alafu baadaye akahamisha sasa. Kwa hiyo kwa wale mnaoingia kwenye WhatsApp ya kanisa letu la Amani Nyabulogoya, utaona zile linki mjumbe wetu wa sinodi ameweka. Kwa hiyo unaweza ukaishuhudia online katika YouTube. Ni baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tumshukuru Bwana kwa makofi na vigelegele sana. Niongezee kuwapa salamu nyingi kutoka kwenye kongamano la maombi Tabora ambalo linaendelea. Mimi nilibahatika kwenda, tulilifungua tarehe 1, linaendelea, lakini mimi ilibidi nirudi kwa ajili ya jukumu ya ibada hii. Watumishi wa Mungu wengi walituma salamu, tunazipokea. Amina. Niombe sasa tuingie kwenye somo letu la leo kwa neema ya Mungu. Somo letu la pili ambalo tumekwisha kulisoma hapo mwanzoni kabisa kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 26 mpaka wa 30. Injili ya Mathayo 26 ule mstari wa 26 mpaka wa 30. Ninaomba nisome neno hili kama linavyosema katika Biblia. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi Wakristo tumeagizwa kufuata tabia za Yesu Kristo. Sisi Wakristo tumeagizwa tabia zetu tumuige Yesu. Na somo letu la leo au wazo letu la leo ambalo tutashughulika nalo ni zile tabia za Yesu Kristo ambazo tunapaswa tuziige, tumfanane Kristo. Mtu anayefanana na Kristo, maana yake tabia ambazo zimo ndani ya Yesu Kristo zinaonekana kwa mtu huyo. Sasa kuna tabia nne hapa ambazo nimekwisha kuziandaa kwa neema ya Mungu. Mimi kwenye skrini sioni, lakini nyinyi labda mnaona huko, basi tutaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tabia moja kuwa nayo Bwana Yesu ambayo na sisi tunapaswa kuwa nayo. Yesu alikuwa na tabia ya kubariki. Yesu alikuwa na tabia ya kubariki. Katika mstari huu wa 26 kuna neno hapa limetamkwa kubariki. Biblia inasema ndipo Yesu akawaambia, samahani, ule mstari wa 26, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akabariki. Neno hili kubariki linaweza likaelezeka katika maeneo mawili. Neno hili kubariki Kubariki ni kule kumnenea, kumsemea mtu fulani, kumtakia mema, aidha kwa njia ya maneno. Lakini pia inaweza likatafasirika kwa sehemu ya pili. Kubariki ni kule kumpa mtu kitu chochote kwa nia ya kumtakia mema. Maana yake unaweza ukamtendea kitendo, ukampa kitu, na hicho kitu lengo lake ni kwa nia ya kumtakia mafanikio mema. Ndio maana tunaweza tukalipata neno kubariki. Sasa Bwana Yesu alikuwa nayo hiyo tabia ya kubariki. Alikuwa nayo tabia hiyo ya kubariki kwa maneno na kwa vitendo pia. Mahali hapa tunaweza tukajifunza kwamba Bwana Yesu alikuwa ameketi na wanafunzi wake katika ibada ya ushirika mtakatifu. Kama leo ambavyo tumeketi, tutapata ushirika mtakatifu. Na katika maisha yake Bwana Yesu alibariki. Kama mnakumbuka, kwa wale mnaosoma Biblia, Bwana Yesu aliwahi kubariki watoto. Akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Akaweka mikono juu yao, akawabariki, akawatamkia maneno ya kuwatakia mema, ya kuwatakia heri, ya kuwatakia baraka, ya kuwatakia maisha mema. Kwa hiyo mtoto kumbe kuna umuhimu wa kumbariki kama Yesu Kristo alivyokuwa na tabia ya kubariki. Lakini pia Bwana Yesu Kristo akiwa amekaa na wanafunzi wake, wameketi kwa ajili ya kumega mkate, Bwana Yesu anachukua mkate, na baada ya kuchukua, Biblia inasema akaubariki, akaunenea maneno mazuri, akautamkia maneno mazuri, ili watu wanaokwenda kushiriki hatimaye wakashiriki baraka zinazotoka kwa Mungu. Kwa hiyo Kristo alikuwa anatimiza ile tabia yake, akiwafundisha wanafunzi wake kwamba mimi nitakapotoka, kazi hii ninawaachia, tabia hii ninawaachia, mnatakiwa kuwabariki watu, mnatakiwa kuwatamkia mema watu, mnatakiwa kuwasemea maneno ya baraka watu, maana kinyume cha baraka ni laana. Kwa hiyo mtu asipobariki, maana yake atalaani. Sisi Wakristo tumeelekezwa kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukambariki mtoto wako, unamtamkia maneno mema, mtoto wangu ninakutakia mema, utakapokuwa uwe mzuri, uwe na tabia nzuri. Hayo unayomtamkia mtoto, na ndipo atakuwa atayakumbuka, mama aliniombea mema, baba alinitamkia mema, baba alinizuia kutenda matendo mabaya. Kwa hiyo atatembea katika maisha na maadili mazuri kwa sababu ametamkiwa mema. Leo hii kuna watu ambao kwa bahati mbaya wazazi wao waliwatamkia watoto wao mabaya, wanahangaika na laana, wanahangaika na shida. Maana kipindi anasoma aliambiwa, wewe huna akili, huwezi ukaelewa, na mtoto mwishowe akajenga tabia kwamba mimi sina akili. Na wakati mwingine ulitamka mzazi kwamba mtoto wewe hamna hata na mji hautatengeneza, utaolewa na nani? Nani atakuoa? Na mpaka sasa wengi mabinti wavulana wameathirika, najiuliza labda kwa sababu ya maneno ya mzazi wangu alinitamkia nitaolewa na nani, ndio maana nimekawia kuolewa. Kwa hiyo anakuwa na huzuni, hata akiwa kanisani anakuwa na wasiwasi, wenzake anawaona wanachumbiwa, wenzake wanavalishana pete, yeye bado anarudi anakumbuka, mama yangu au baba yangu hakunibariki, badala yake alinitamkia maneno ya kwamba nina wasiwasi kama utaolewa. Kwa hiyo yanamsumbua. Mkristo mcha Mungu, nikupe tabia ya Yesu, jenga tabia, mtamkie mema mtoto wako, mtamkie mema mume wako, mtamkie mema mke wako, na hivyo baraka atazipata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Bwana makofi na vigelegele. Ni kweli huwa ni jambo gumu na zito kubariki, kutamkia mema. Yawezekana mtu mwingine anakukwaza. Unaweza kusema nimtamkie mema kwa namna gani? Kwa sababu ananikwaza. Hebu nikupe fundisho mahali hapa. Je, unaweza amekukwaza kiwango cha huyu Yesu alivyokwaza? Yesu anachukua mkate anaubariki, maana yake anautakia mema, na katika mkate huwa anajua kabisa yule nitakayempatia mkate wa kwanza atakuwa Yuda mwenye kunisaliti.
Yesu alibariki, alitakia mema, lakini bado pia hebu fikiria, alijua kabisa baada pia mikiki mikiki kuanza, Petro atalikana, atalikataa hadharani. Lakini Bwana Yesu pamoja na hayo bado akautakia mema mkate, kwamba akina Petro wanapokwenda kuutumia, akina Yuda wanapokwenda kuutumia, Bwana wakatumia na baraka zako. Haijalishi watanikana, haijalishi watanisaliti, lakini mimi wajibu wangu kama mcha Mungu ni kubariki, kutamkia mema. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako halafu mtamkie mema, mwambie Bwana akubariki. Hiyo ni kanuni mojawapo wa Kristo tumeambiwa. Ndio maana Yesu alifanya, ni tabia ya Yesu. Unamwambia Bwana akubariki. Jenga tabia ya kuwabariki marafiki zako, majirani zako, watoto wako. Tabia nyingine ambayo ni ya pili mahali hapa tunajifunza tabia ya Yesu. Alikuwa na tabia ya kushukuru. Alikuwa na tabia ya kushukuru, kusema asante. Hebu sikiliza mstari wa 27 katika Injili yetu ya Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 27. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Bwana Yesu apewe sifa. Akachukua kikombe akashukuru. Tabia ya kushukuru ni tabia ya Yesu Kristo. Mara nyingi alikuwa anamshukuru Mungu. Alikuwa anamshukuru Mungu. Na sisi Wakristo tunatakiwa tuambukizwe tabia hiyo ya kumshukuru Mungu wakati wote. Swala hili la kumshukuru Mungu ni kitendo cha kutambua ukarimu wa Mungu aliyokutendea. Mtu unayemkuta anamshukuru Mungu ni kitendo cha kutambua ukarimu wa Mungu aliyokutendea. Kumbuka kwamba hatua ulionayo kuna Mungu aliyekufanikisha. Kile ulichonacho kiwe kidogo, kiwe kikubwa, kumbuka kuna Mungu aliyekufanikisha. Kwa hiyo jitahidi kukumbuka na kurudisha shukurani kwa Bwana kwa sababu yeye amekutendea. Kwa hiyo kitendo cha kushukuru ni kitendo cha kutambua ukarimu wa Mungu aliyokutendea, lakini bado pia ni kitendo cha kuwatambua watu waliokusaidia. Hapo ulipo, rasilimali ulizonazo, mafanikio ulionayo, hata kama yawe kidogo au makubwa, kumbuka kuna watu waliokusaidia kufika hapo ulipo. Mtu anayeishi kwa kujua hivyo lazima atakumbuka kuwashukuru wale wote waliomsaidia. Mtu ambaye yeye hakumbuki, anajiona ni mimi tu, nilishafaulu mimi tu, yeye hawezi akashukuru, anafikiri anayaweza yeye yote. Lakini mtu muungwana anakaa na kufikiria, hivi haya mafanikio ni nani aliyechangia kunisaidia? Utakumbuka kuna mtu fulani aidha alikupa ushauri, utakumbuka kuna mtu fulani aidha uliyatazamia kwake. Kwa hiyo ni bora kushukuru, kumshukuru Mungu pamoja na watu waliokutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Bahati nzuri makanisani ikifika mitihani, madarasa ya mitihani shule za msingi na sekondari na vyuoni, huwa tuko waaminifu sana. Mchungaji, mwinjilisti, wazee wa kanisa, mtoto wangu anatarajia kufanya mtihani, kwa hiyo ninaomba tuwaombee, na kweli huwa tunaomba, ila ni wachache wanaokumbuka kujua kwamba kwa matokeo haya mwanangu amefaulu kuendelea, sasa nirudi kwa Bwana ambaye nilimuomba nikasema asante. Nirudi kwa Wakristo wenzangu ambao kuna siku waliniombea nikawaambia mwanangu amefaulu, asante, ili na wao watiwe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi Wakristo tunatakiwa kuwa na tabia ya kushukuru wakati wote. Mwambie jirani yako, ndugu yangu, jifunze kushukuru. Mwambie kuna watu waliokusaidia kufika hatua ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kushukuru ni jambo muhimu. Tambua watu waliokusaidia, hata kama walikusaidia kiushauri, washukuru. Hata kama walikusaidia kwa vitendo, washukuru. Usiwe mtu wa kulalamika tu, bali shukuru. Ni tabia ya Yesu. Tabia ya tatu ya Bwana Yesu anayotufundisha ambayo tunapaswa kujifunza, lakini inasema Yesu alikuwa na tabia ya kufundisha.
Wa 28 na 29 tunaona tabia hiyo, 28 na 29. Biblia inasema hivi: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mahali hapa Biblia inazungumza juu ya tabia ya Yesu Kristo. Alikuwa na tabia ya kufundisha. Maisha yake yote alikuwa anafanya vitendo kwa kufundisha. Na katika kufundisha, watumishi wa Mungu niwaambie, kufundisha ni kazi ya kumwelekeza mtu kitu asichokijua ili akijue. Ni kazi. Kufundisha ni kazi ya kumwelekeza mtu kitu asichokijua au kukifahamu ili akijue au akifahamu. Ni kazi ngumu mno kumfundisha mtu. Na inawezekana ukasema kwamba mimi nina karama ya kufundisha, na kumbe hata karama ya kufundisha huna. Siku moja ninakumbuka nilishuhudiwa mgeni mmoja kwenye kanisa kama tunavyoabudu hivi, akaja akasema, jamani, Bwana Yesu asifiwe, mimi nina kipaji, nina karama ya kufundisha watoto huko nyumbani kwetu, kwa ninafundisha watoto. Kanisa likajua, tumepata mwalimu. Na kwa bahati mbaya sasa siku hiyo walimu walipungua, walikosekana. Watumishi wa Mungu, viongozi wakaona, tutumie huyu mgeni aliyesema na karama ya kufundisha watoto. Sasa ikabidi watoto waende darasani na mgeni aliyejitambulisha yeye ni mwalimu wa watoto akaombwa akafundisha watoto, akaenda. Na baada ya kwenda, watoto wamekaa vizuri, wamekusanyika vizuri. Sasa mwalimu kwa kawaida huwa anaanza kuwapima ufahamu watoto, ajue ni nini wanakielewa, ajue nini walishafundishwa huko nyuma. Na huyu baba kwa neema ya Mungu alifanya hivyo. Watoto wamekaa, ametulia tu mwalimu. Alafu baadaye alianza kama ifuatavyo, na mimi nikamuigiza. Sema, watoto mpo? Watoto wakaitikia tupo. Akanipime ufahamu wenu, niwaulize swali halafu jibu kama unavyoelewa. Kipindi anakwenda kuuliza swali, huwa anawasogelea watoto. Akamsogelea mtoto mmoja, alafu akauliza swali, mtoto, naomba mniambie, nani aliyevunja ukuta wa Yeriko? Nataka jibu. Narudia tena, nani aliyevunja ukuta wa Yeriko? Watoto, nataka jibu. Watoto mikono yao ilikuwa, yani wakawa wanajifinya, wanajikuna mara huku, yani wakachanganyikiwa. Sasa mwalimu akamwendea mtoto mmoja, anampata, ehe, uniambie. Mtoto ikabidi asimame, mwalimu, mimi sikuwepo kipindi ukuta unavunjika. Wewe. Alafu akamsogelea mwingine, ehe, wewe mwalimu, samahani, mimi ndio nimekuja sijui aliyeuvunja. Ina maana mnanitania, ehe, wewe yule kule, mwalimu, mimi yani mama yangu nilikuwa shuleni, labda wenzangu. Baada ya muda watoto kila mmoja akawa anaomba, mwalimu, naomba nikajisaidie. Nenda Pale msalabani, damu yangu itakayomwagika, hamtatumia tena damu ile ya mwanakondoo, badala yake mtatumia damu yangu, na hii damu yangu itakuwa ondoleo la dhambi kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ni ondoleo la dhambi kwa watu wote wanaoamua kumfuata Yesu, wanaoamua kutambua dhambi zao, wanaoamua kuomba msamaha. Damu ya Yesu inafanya kazi. Aliposema hivyo, ndipo akina Petro, akina Yohana, Wayahudi wakajua, aha, kumbe ile mwanakondoo ina maana wewe utakuwa mwanakondoo na damu itamwagika. Akafanya ishara na akawaambia, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mpaka nitakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ushirika siku ya leo tunayo na tunaifanya hivyo mpaka Kristo atakaporudi, tunaifanya hiyo ibada ya ushirika mtakatifu. Alitumia kazi ngumu mno kuwafundisha, akatumia mkate, mazingira wanaojua, akatumia divai wale waliokuwa wanaijua, ili awafundishe kuhusiana na kifo chake msalabani na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jenga tabia ya kushukuru, jenga tabia ya kubariki, jenga tabia ya kufundisha mtoto katika mazingira alionayo. Kuna umri tofauti tofauti. Kule Tabora kwenye kongamano kuna mwalimu mmoja mzuri ambaye amekuwa akifundisha juu ya watoto. Tulibarikiwa. Kuna umri wa mtoto anafundishwa kutokana na vitendo. Mtoto anaanza kujifunza akiwa tumboni, unayomtamkia jinsi mama unavyomlea, na atakapozaliwa anakuja kwenye mazingira ya familia, anawaona mnaishije, mnarudishianaje maneno, baba na mama mnarudishiana maneno mabaya. Mtoto anajijenga, anasubiri tu, anasema subiri na mimi nitakapooa au nitakapoolewa. Kwa Kisukuma wanaziita ngatule. Sasa kwa Kiswahili ngatule ni nini? Yaani yale maneno makali, sasa utajichu. Alihisi kutoka kwa baba yake na mama yake, alikuwa anawaona akiwa mtoto, akasema subiri niolewe au subiri nioe, na mimi nitafanya hivyo. Muulize jirani yako, wewe mnaishije nyumbani kwako? Bwana Yesu amaliza ibada kwenye mlima wa Mizeituni ili kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa sisi Wakristo kujenga tabia ya kuomba. Mwombee mtoto wako, mwombee mtoto wa jirani, ombea taifa, ombea viongozi wa serikali. Ni mambo magumu wanayokumbana nayo, watoto wanapata changamoto katika maisha yao. Kumbuka kuomba kwa ajili yao. Tamka neno lolote juu ya mtoto wako. Leo tunakwenda kubariki watoto. Jenga tabia ya kuwa unamuombea mema mtoto wako. Jenga tabia kuwa unamuombea mema baba yako. Jenga tabia ya kuwa unamuombea mema mke wako au mume wako, ili kusudi Mungu akaweze kumfanikisha. Ni tabia ya Yesu Kristo na ni tabia ya Kikristo ambayo tunapaswa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia hizi nne ambayo ni tabia ya kubariki, kutamkia mema, kunenea mema, na leo watoto mahali hapa tunakwenda kuwatamkia mema na baraka. Lakini tabia ya kushukuru, kumwambia Mungu asante kwa kile ulichonipatia. Shukuru majirani zako, shukuru watu wote. Lakini tabia ya kufundisha, jitahidi ufundishe. Ni kweli vijana wako na kichwa kigumu, ni usio mwepesi wa kuelewa, lakini Mungu akusaidie. Muombe Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kumfundisha mtoto wangu akae katika malezi mazuri. Bado pia tabia ya mwisho ni ya kuwaombea. Bwana Yesu alikuwa anaenda katika bustani kwa ajili ya kuwaombea. Pata nafasi ya kutenga muda, muombee mtoto wako, muombee mume wako, ombea ukoo, ombea kizazi chako, Uliombewa msamaha kwa Yesu. Unapaswa kwenda mbele za Yesu na kumwambia nisamehe. Naomba tusimame sisi sote kanisa, tupate nafasi ya kuomba. Kuna jambo ambalo ungependa tuliombee, aidha pengine ulishatamkiwa maneno mwisho yalishakuasi, au ulishawahi kutamka maneno juu ya mtoto au nani, lakini yale maneno nakumbuka, nitayafutaje? Tunayo nafasi ya kuyafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kama unahitaji lolote, tembea uje hapa mbele ili tuombe. Utupatie tu muziki wa alamu ili kusudi tunapokuwa wanakuja watakatifu wa Bwana, kuna jambo aidha mtu anahitaji aombee watoto wake, anahitaji watamkie mema watoto wake katika madhabahu. Sogea hapo, utatamka mahali hapa kwamba Bwana, watoto wangu na waombea jambo hili na hili na hili, nasi tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Sogea tu watumishi wa Mungu, sogeeni tu, usisubiri muziki, sogea tu, sogea tu, sogea tu, sogea tu, sogea tu. Tunataka tutamke mambo baraka kwa watu ambao wakati mwingine wametukwaza, wakati mwingine au tulishatamka, wakati mwingine ulishatamkiwa. Sasa yale maneno bado unayakumbuka, labda kulingana na laana ile. Sasa leo njoo umwambie Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, alafu tuvunje hiyo laana. Sogea tu mtumishi wa Mungu, kanisa la Bwana, sogeeni tu ili twende mbele za Bwana tuombe. Na hata na kwa wale watakaotupata online, ni kipindi cha kujenga imani yako. Maombi hayafungwi na umbali ulionao, lakini nguvu ya Bwana itakusaidia mahala ulipo, popote pale uliyeko hapa kanisani na yule ambaye unatupata kupitia YouTube, Mungu atakwenda kukuhudumia sawa sawa na mapenzi yake. Tunahitaji tutamke baraka kwa ajili ya ndugu zetu, lakini pia unaweza ukajitamkia baraka wewe mwenyewe ili kufuta kile ambacho kilishawahi kutamkwa zamani. Ninaomba wote tufumbe macho, halafu kila mmoja apate nafasi ya kuomba. Naomba fumba macho halafu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba uliye hai, Mungu uliye huruku mbingu na nchi, Bwana Yesu, unatufundisha tabia ya kukushukuru wewe, unatufundisha tabia ya kukiri ya kwamba wewe ni Mungu wa baraka, unatufundisha tabia ya kuwabarikia na kuwatamkia mema na baraka wengine, unatufundisha tabia ya kuomba, unatufundisha tabia ya kufundisha katika Yesu unakwenda kuyajibu sawa sawa na mapenzi yako, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mpe Bwana makofi na vigelegele, ongeza makofi na vigelegele. Bwana awabariki na mpokee kila ambacho mnatamani kukipata. Basi nawaomba mrudi. Sifa na kuabudu, tupatieni wimbo. Sifa na kuabudu, tupatieni wimbo tunapokwenda kubariki watoto. Sifa na kuabudu, endeleza wimbo wote ili tunapokwenda kubariki watoto.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, imba. Mwamba, mwamba,
Naomba wazazi wenye watoto, wazazi wenye watoto naomba tuje huku sasa.
mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Wazazi tulio na watoto wa kubarikiwa, baba na mama, naomba tusogee hapa.
Kwenda kuingia kwenye ibada ya kubariki watoto. Wazazi wa watoto, kwa wale mliofika jana, tulifundishana na kuelekezana. Mtoto analelewa na wazazi wawili, baba na mama. Kwa hiyo hakikisha baba na mama unaye karibu, kama tulivyofundishana na tulivyoelekezana. Basi kama baba yuko mbali sana, basi ni sawa, tunapokea. Sasa ni kipindi cha kusikia kiapo cha wazazi cha uaminifu kwa ajili ya watoto hawa. Kiapo kwa ajili ya uaminifu wa kuwalea watoto. Watakwenda kujibu wazazi walioko mahali hapa tunapokwenda kuwauliza. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa wazazi muweze kujibu kiapo hiki cha uaminifu. Mnakubali kuwalea watoto wenu ambao ni wa thamani katika malezi ya Kikristo? Mnakubali kuwa pia? Amen. Wewe Goodluck, kama Bwana Yesu alivyokuwa yake bariki, na sasa na kukubariki zote za maisha yako ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea mwake, ndivyo ninakuweka kwa Bwana Given. Mungu akulinde na kupokea, akubariki katika siku zako zote za hapa duniani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea mikononi mwake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Ana. Mungu akupokee na kukubariki katika maisha yako yote ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea mikononi mwake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Isaya. Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikononi mwake, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Mary. Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Daniela. Mungu akulinde na kukutunza, akubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Samueli. Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikononi mwake, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Nelka. Mungu akupokee na kukulinda na kukubariki katika maisha yako yote ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama vile Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Emmanuel. Mungu akupokee na kukubariki na kukulinda katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Joela. Mungu akupokee, akubariki, akulinde katika siku zako zote za hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea mikononi mwake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Kristina. Mungu akupokee, akubariki, akulinde katika siku zako zote za hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Dorcas. Mungu akupokee, akubariki, akulinde katika siku zako zote za maisha ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Irene. Mungu akupokee, akulinde, akutunze katika maisha yako yote ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na akawabariki, ninakuweka kwa Bwana wewe Anne. Mungu akupokee, akulinde, bariki katika siku zako zote za hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwabariki katika mikono yake, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Zidani. Mungu akulinde, akutunze, akupokee na akubariki katika maisha yako yote ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Suzani. Mungu akulinde, akupokee, akubariki katika maisha yako yote ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Eva. Mungu akulinde, akutunze, akupokee na akubariki katika siku zako zote za maisha duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Merisi. Mungu akupokee, akulinde, akubariki katika siku zako zote za hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto mikononi mwake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Gifti. Mungu akulinde, akupokee, akubariki katika siku zako zote za maisha hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Dainisi. Mungu akulinde, akutunze, akupokee na akubariki katika maisha yako yote ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwabariki katika mikono yake, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Goodluck. Mungu akulinde, akupokee, akubariki katika siku zako zote za maisha hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Berinda. Mungu akulinde, akutunze, akupokee, akubariki katika siku zako zote za hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Watoto na kuwalea mikononi mwake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Kendall. Mungu akulinde, akutunze, akupokee, akubariki katika siku zako zote za maisha hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Esther. Mungu akulinde, akupokee katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Paulina. Mungu akulinde, akupokee, akubariki katika siku zako zote za hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea na kuwabariki katika mikononi mwake, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe David. Mungu akulinde, akutunze, akubariki katika siku zako zote za hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Alfred. Mungu akupokee, akulinde, akutunze, akubariki siku zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Angel. Mungu akupokee, akulinde, akubariki siku zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Salome. Mungu akupokee, akubariki, akulinde siku zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwabariki katika mikono yake, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Precious. Mungu akulinde, akutunze, akubariki katika maisha yako yote ya hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake na akawabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Elizabeth. Mungu akupokee, akulinde, akubariki siku zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kama Bwana Yesu alivyowachukua watoto na kuwalea mikononi mwake na kuwabariki, ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Kelvin. Mungu akupokee, akubariki, akulinde katika siku zote za maisha yako hapa duniani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naomba tupige makofi na vigelegele. Naomba kwa muda mfupi tusimame wote, alafu tuongoze wimbo wa kuingia kwenye ibada ya ushirika mtakatifu. Tukifunga ibada tutafunga wote kwa pamoja, watumishi wa Mungu. Tafadhalini tusitoke. Naomba ushirika mtakatifu uandaliwe mahali hapa, na mwishoni, baada ya ushirika Mtakatifu, tutapata tangazo moja kutoka kwa katibu wetu, tangazo ambalo lilikuwa limesahaulika. Karibuni mtuongoze tuimbe sisi sote wimbo huo.
Bwana Yesu asifiwe. Tufungue sifa namba 124 wenye tenzi 87. Sifa namba 124 tenzi 87, na tuimbe.